Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa bwana ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote zile ambazo haujawahi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unaweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba hakuna kitu kidogo katika maisha wala hakuna kitu kikubwa katika maisha, but itadipendi kwamba kimekukuta katika situation gani, kwa sababu unaweza ukaokota shilingi 50 ya kupata hata kipande cha muhogo, wakati huo hauna hata shilingi 10, lakini unaweza ukaokota 1000 huku ukiwa na wewe na 2000. Kwa hiyo ile 1000 ikaonekana kama vile ni ya ziada sana. Kwa hiyo it depend on how you get the money au you get something. So kitu hicho hapo ndicho ambacho naweza kukuambia, kwa sababu tumeona kabisa TanashaDonnaOketch na DiamondPlatnumz ni watu ambao wamepitia maisha tofauti tofauti, lakini from nowhere tu watu hawa hapa wamekuja kupangika, lakini kila mtu ameonekana kabisa kutokuwa na maelewano na mwenzake, na huku watu wengi wakitaka mahusiano ya DiamondPlatnumz na TanashaDonnaOketch kuweza kurudi. So kitu hiko hapo kimeweza kuwa kigumu sana, lakini pia kimeweza kuleta mkanganyiko kwa watu tofauti tofauti, na kila mmoja akiamini kabisa DiamondPlatnumz anakosea sana kutommiliki TanashaDonnaOketch, kwa sababu TanashaDonnaOketch ni mtu ambaye ameweza kujaliwa kila kitu katika muonekano, lakini katika heshima na nidhamu pia TanashaDonnaOketch ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli unaweza kusema kwamba nidhamu amejaliwa, na hilo halina ubishi ndani yake. Kila mmoja hilo analifahamu, wala hauwezi kupinga wala hauwezi eti kuanza kubishana kutokana na hilo. Kila kitu kipo wazi na kinaonekana kabisa. TanashaDonnaOketch ni mmoja kati ya watu ambao wamejizatiti na wanaelewa kitu ambacho wamekuwa wakikifanya. So kitu hiki hapo kimekuwa ni kitu cha heri, lakini pia kimekuwa ni kitu kizuri, na kila mmoja akijiuliza kwamba kitu ambacho kinasababisha TanashaDonnaOketch na DiamondPlatnumz hawakai sawa, sijui ni kitu gani. Lakini bana, unaambiwa dada wa DiamondPlatnumz Esma ameamua kumvutia waya TanashaDonnaOketch na kumwambia bana, TanashaDonnaOketch, acheni utoto we na DiamondPlatnumz, kwa sababu nyie wote ni wazazi wawili, lakini kuna wakati mnapofika kwamba mmeshakuwa wakubwa, basi kuna vitu ama kuna zile misunderstanding ambazo sio za msingi, basi mnaweza kuziprotect, kwa sababu nyie hapo mshakuwa wakubwa na watu wengi sasa hivi wanawaangalia nyie kama icon kwa DiamondPlatnumz, lakini pia kwa TanashaDonnaOketch. So maneno ya Esma yamekuwa ni maneno ambayo ukiyasikiliza kwa makini ama ukiyachanganua kwa makini utaelewa ni kitu gani ambacho amemaanisha, kwa sababu Esma anaonekana ni Yuda, lakini sometimes amekuwa akiongea vitu ambavyo ni pointi sana, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajua kabisa Esma ni mgombanishi kama mgombanishi, lakini lazima ufahamu kabisa Esma sometimes naye anasimama katika sehemu ambayo ni nzuri, sehemu ambayo kusema za ukweli imekuwa ikiwafanya ama ikilinganisha sana mapenzi ya DiamondPlatnumz na TanashaDonnaOketch, kwa sababu Esma ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa akikubali sana mapenzi ya DiamondPlatnumz, na Esma amekuwa akimkubali sana TanashaDonnaOketch, kwa sababu TanashaDonnaOketch mwenyewe unaambiwa ni mwanamke ambaye yuko cool sana, yani hauwezi ukakaa na TanashaDonnaOketch ukachoka kukaa na TanashaDonnaOketch, kwa sababu TanashaDonnaOketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa, lakini pia wamekuwa wakifanya vitu vikubwa sana ambavyo watu wengi wameshindwa wao kuvifanya, lakini TanashaDonnaOketch ameonekana ni mmoja kati ya mtu ambaye ameweza kuvifanya vitu vikubwa sana. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kimeweza kumgea credit kubwa sana, na kila mmoja akiamini kabisa TanashaDonnaOketch ana deserve kabisa kuwa karibu na DiamondPlatnumz, lakini pia ana deserve kuondoa tofauti zake yeye na DiamondPlatnumz. So Esma akaona kwamba yeye kama dada wa DiamondPlatnumz, yeye kama wifi wa TanashaDonnaOketch, akaona ampigie wifi yake ili waweze kuweka mambo sawa. Lakini hapo hapo watu wengi wakasema kwamba inawezekana Esma yeye kama yeye yupo kwa sababu tu ya kuhakikisha kwamba kaka yake anaweza kumpata TanashaDonnaOketch. Kwa sababu wote pale katika ile familia ya Mama Diamond wote wameona kabisa bana, it's not Big deal, lakini ni big deal kwa sababu watoto wanafahamu kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye yuko vipi. So kila mmoja anaona kabisa the way Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, ambapo wapi walipoweza kutoka, wapi walipoweza kuteleza. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kimekuwa tofauti sana kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So watu wengi wamekuwa wakisikitika sana mapenzi ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch baada ya kuparanguka, kwa sababu kila mmoja alikuwa na appreciate sana mapenzi ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo bwana ndicho ambacho kiliweza kusababisha Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch waweze kujiona haya, na vile vile watu wengi wakimaanisha kwamba inawezekana one day watu hawa hapa watu wakawaona pamoja, wasishangae kabisa, kwa sababu watu hawa hapa muda sio mrefu wanakwenda kuwa sawa, kwa sababu watu wameonekana wakivutiwa sana na ile relation waliokuwa nayo, na kila mmoja akionekana kuwaombea sana watu hawa hapa ili waweze kuwa kama zamani. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana, na kila mmoja anakiombea kiweze kutokea, kwa sababu hakuna mtu ambaye hapendi kuona Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wakiwa pamoja, kwa sababu kusema za ukweli wamekuwa ni watu ambao wakikubalika sana katika jamii, lakini pia ni watu ambao wamekuwa wakiteka nyoyo za mashabiki zao, na kila mmoja akiamini kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke sahihi kwa Diamond Platnumz, lakini pia wengine wakiamini kabisa Tanasha Donna Oketch Diamond Platnumz ni mme sahihi kwa Tanasha Donna Oketch. So kumekuwa kuna pande mbili ambazo zina nguvu sana zinazoweza kuwakutanisha Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, na ndio maana unaona mpaka Esma anaamua kuingilia mapenzi ya kaka yake pamoja na wifi yake Tanasha Donna Oketch na kuona kabisa mbona nyewe mnachokifanya kama vile ni utoto, hebu rudini, kuweni makini, elewaneni basi mambo mengine yaweze kusonga. So kitu hiko hapo ndicho ambacho kimeweza kuwa na kitu hiko hapo kimeweza kuwa cha msingi sana, na kila mmoja hajaamini kabisa kama kingeweza ku happen like this, lakini ndio hivyo kime happen na kile kitu kinaonekana sawa kabisa. So vitu hivyo hapo vinaweza ku happen always kutokana na watu wenyewe jinsi ambavyo wanachukuliwa katika jamii. So Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz ni watu ambao wamekuwa wakipendwa sana katika jamii, ni watu ambao wakiwa icon na kila mmoja akiwatazama wao na akiamini kabisa one day wangeweza kufika pale ambapo kila mmoja asingeweza kuamini kama wangeweza kufika, lakini hawa watu wanaonekana kama vile wakizingua na hawaelewi vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya, lakini watu wamezidi kuwapa moyo na kuwapa ujasiri kwamba wao kama wao wangeweza kurudiana muda wote na saa yoyote. Mtazamaji wangu, nakuomba kabisa uweze kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.